Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize kwa mara ya kwanza ametangaza nyimbo mpya. Ametangaza wimbo mpya kutoka siku za hivi karibuni. Nikukumbushe tu ni kwamba kuna album ambapo hii album inaenda kwa jina la 31. Ni album ambayo Harmonize anatarajia kuitoa hivi karibuni. Sasa nimefuatilia vizuri kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeangalia anazungumza nini kuhusiana na wimbo huu mpya ambao unaonekana kuja kuleta au sio, unakuja kuleta ladha fulani hivi za kibongo flavor, lakini pia utaleta pia au sio, utaleta pia furaha kwa mashabiki zake, kwa sababu ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba Harmonize amejipanga kwa namna moja ama nyingine kuja kuleta album mpya ambayo itakuwa ni nzuri, lakini pia amesema kwamba ni album ambayo yenye ladha za ki Grammy Grammy hivi, au sio? Yani ni album ambayo anatarajia kuitoa ili iweze kuja kuvunja rekodi, lakini pia wish zake ni kwamba albamu hii ije ichukue Grammy. Sasa basi, hii itakuwa ni album ya sita ya Harmonize, na kwenye hiyo album kuna wimbo mpya ambao amefanya na Abby Chams. Abby Chams ambaye ni msanii alishafanya naye kazi katika ili kazi iliyopita ya Mitu, ni ngoma ambayo iliweza kuleta imeweza kuleta naweza kusema baraka kubwa sana kwa muziki wa Abby Chams, lakini pia ilimfungulia njia Abby Chams na mpaka akawa nominee katika tuzo za BET na akaelekea kule nchini Marekani kwenye tuzo hizo, lakini pia ilikuwa kidogo tu achukue tuzo ya BET kama msanii wa kimataifa, lakini pia underground, au sio, International Best New Act. Sasa nimefuatilia pia sasa hivi wamefanya kazi nyingine na kwa jina la Lala. Ngoma hii mpya inaenda kwa jina la Lala, au sio? Na ngoma hii mpya inamhusisha Harmonize pamoja na Abby Chams. Inaelezwa kwamba itatoka Ijumaa na wametoa hadi tarehe na wakaandika ni tarehe 15 mwezi wa 8, ambapo tunaona tarehe 15 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni Ijumaa, ndiyo ngoma hii mpya itakuja kutoka. Kwa hiyo Konde Gang nao pia wameweka hii habari na kusema kwamba Lala, ngoma mpya ya Harmonize pamoja na Abby Chams, itatoka siku ya Ijumaa na itakuwa ni ngoma kali na itakuwa ni New Music Friday. Manake Ijumaa ndio siku ambapo weekend ndio inapoanza. Kwa hiyo watu wengi watarajie hilo, na tunaona kabisa baada ya posti hiyo wakaandika 4 days remain. Kwa hiyo tutakuja kushuhudia ngoma mpya, pengine inaweza kawa ni hit song, lakini pia tutakuja kuona pia uandishi mwingine wamejiandaaje, kwa sababu watu wengi waliipenda ile Mitu na tunaona Mitu iliweza kuweka rekodi nyingi sana katika moja ya kazi ambayo Harmonize mwaka huu amefanya vizuri. Mitu ni bonge moja la ngoma ambalo kiukweli hata ukilisikiliza kabisa kwamba ni ngoma ambayo kiukweli Harmonize alitulia mule ndani. Na hata baadhi ya wadau mbalimbali wa muziki wanasema kabisa kwamba katika wasanii Tanzania ambao wanajua kuandika vizuri, huwezi ukamsahau Harmonize. Na sasa hivi ndio anakuja kutupa taarifa kwamba Ijumaa kutakuwa na hii ngoma mpya ambayo atakuwa ameshirikiana na Abby Chams. Abigail Chams huyu ni msanii ambaye sio mara ya kwanza kufanya naye kazi Harmonize. Kumbuka hii ni kazi ya tatu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni Leave Me Alone, au sio? Lakini pia ngoma hiyo ilitoka miaka mingi iliyopita. Lakini pia baada ya hapo tunaona Abby Chams akawa karibu na Harmonize, wakatoa Mitu. Mitu ikaenda viral na ikapokelewa vizuri na mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi tutarajie ukurasa mwingine wa nyimbo mpya kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams. Na wimbo huu bwana utaimbwa kwa lugha ya Kiswahili. Nimepenyeziwa hapo kwamba ngoma hii kiukweli itakuwa na ladha ya Kiswahili, yani ya Bongo Flava, kwa sababu Tunaona kwa namna moja ama nyingine target ni mashabiki wa Tanzania, na tunaona endapo ngoma hii itatoka basi watu wengi watafurahi sana, lakini pia wengine wanauliza ni lini ngoma mpya itatoka. Kwa hiyo wale walikuwa wanifuata kwenye comment wanauliza tuambieni bwana, album mpya itatoka lini? Sasa ni waondoe hofu ni kwamba Ijumaa ngoma mpya inatoka. Ijumaa ngoma mpya inatoka hii Lala, lakini pia baada ya kutoka ngoma hii mpya, nadhani baada ya hapo maana yake ni kwamba itakuja kutoka album. Unajua mambo ya album bana, kuna issue ya delivery. Unatakiwa uangalie kabisa kwamba ni kitu gani unaweza ukafanya, lakini pia napima upepo ni lini na saa ngapi atakuja kutoa album, kwa sababu inaonekana target yake ni kuhakikisha kabisa kwamba anapokuja kutoa album anafunika ile mbaya na hataki kukutana na hizi drama, kwa sababu kuna drama hizi za mitandao, kwa sababu najua hii inaweza kapunguza focus ya msanii, kwa sababu au attention ya watu, sio focus, inaweza kapunguza attention ya watu kutokufuatilia ngoma au album mpya, afu unakuja kuona kuna hizi drama za power na nini. Ni vitu ambavyo kiukweli ndio maana Harmonize inaonekana kama ametulia kidogo hivi anasikilizia, alafu baada ya hapo atakuja kutoa hiyo kazi mpya. Maoni ya mashabiki ambao wamekuja kucomment kupitia ukurasa wa Konde Gang, mmoja kaandika yani anyway, mwingine sema jeshi nowadays Harmonize he is confident. Mwingine akaandika save the date, new hit in town is coming, maana hit song itakuja mjini muda si mrefu. Mwingine akaandika umezingua kaka, Konde Gang family kwa album mpaka mwakani. Mwingine akaandika hapa drop that hit, au sio, kwamba drop hiyo ngoma mpya, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba yani kifua changu nianze kumpa mtu halali hadi asinzie, atalala kwenye mkeka, au sio? Kwa watu wengi hapo wanaulizia album vipi, lakini pia mwingine sema weka album. Wengine wamekasirika wakisema kwamba huu sio muda wa kutuletea ngoma bwana, tunataka album, kwa sababu tunajua mashabiki wa Harmonize wamezoea mitikasi hapa na pale. Tunaona wamekuwa wako fire kweli kweli. So album mwingine sema tuchosha sasa, ulisema tarehe 8 mwezi wa 8, ila hatujaona kitu cha hii, tuacha ubabaishaji. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo tunaona hii ni habari nyingine. Mashabiki wamekasirika kuhusiana, lakini tayari ameshatoa taarifa kwamba Ijumaa tarehe 15 atatoa wimbo mpya Lala. Najua kwenye suala la album bana, Harmonize sasa hivi ni kama ametulia kidogo, ni kama anajaribu kuwaambia mashabiki watulie, wawe tayari kupokea muda wote. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.